Kuelekea msimu wa soka 2026 27, tetesi ni nyingi kwelikweli, huku baadhi ya mashabiki wa soka Tanzania wakiamini kile ambacho kinaendelea hapa ni hujuma, fitina na vitu vingine kama hivyo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimezidi kuibua hisia ni namna ambavyo Selemani Mwalimu ameteka vichwa vya habari, huku wengi wao wakisema kuwa hiki ambacho kinaendelea Young Africans hawajafanya fair kabisa. Sasa taarifa nyingine zinazohusu usajili sasa hivi ni namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans wako mbioni kuhakikisha kuwa wanadaka saini ya mtu anayecheza nambari 10, huku wengi wao wakizidi kuwashauri na kusema kuwa hiki ambacho kinaendelea Young Africans inabidi wafanye mapema kweli kweli. Sasa Yanga wako kwenye mazungumzo na kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas Souleymane Fofana mwenye umri wa miaka 20. Personal terms sio issue na mchezaji huyo yuko tayari kuja Young Africans, ila Yanga watavunja mkataba wake baada ya mauzo ya Okello kukamilika. Yanga wana ofa ya US dola 790,000, zaidi ya shilingi bilioni 2 kutoka nje ya nchi, na punde pesa ikiwekwa kwenye akaunti ya Okello ataondoka na Yanga watakamilisha usajili wa Fofana, miongoni mwa taarifa ambazo ni kubwa kwelikweli. Na hii ameiposti mkali wa haya mambo Hans Rafael mara kadhaa, ambaye amekuwa akifuatilia boli kwa ukaribu, na nimeona baadhi ya comments za mashabiki wakisema kuwa hiki ambacho anakifanya bora tu Okello abaki Young Africans kwa sababu hiki ambacho kinaendelea ni kikubwa sana. Na utakumbuka mpaka sasa hivi Young Africans wamemkosa zaidi kiungo nambari 6 kutoka pale Azam FC ambaye mara kadhaa amekuwa akitajwa kwenye vichwa vya habari. Yupo mtoto mama Kizimkazi Faisal Salum Abdallah Toto ambaye vile vile mara kadhaa pia ameendelea kushirikishwa au kuhusika zaidi katika sajili za Simba Sport Club msimu huu, na kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea ni namna ambavyo kuvunja mkataba wake imeendelea kuwa gumzo kweli kweli. Lakini taarifa nyingine ni namna ambavyo Young Africans wako mbioni kumwachia Depu, na tukumbuka Depu ni miongoni mwa wachezaji ambao walitupwa nje katika utambulisho tarehe 9 kuweza kutambulishwa, na mpaka sasa Yanga wametoa ruhusa ya Depu kwenda Angola ili kufanya vipimo vya afya na Petro de Luanda. Tayari Yanga wamekubaliana kila kitu na Petro de Luanda na Depu ameelekea Angola. Soon vipimo vikikamilika na malipo yakafanyika, basi Depu atatambulishwa kama mchezaji mpya wa Petro de Luanda. Yanga atapokea US dola 500,000 ambayo sawa na shilingi bilioni 1.3 kumuuza Depu, miongoni mwa taarifa kubwa kweli kweli. Na wachezaji wote ambao Young Africans ameendelea kuwaweka katika mbio za sajili wana mchango mkubwa katika msimu wa soka 25 26. Na tunakumbuka kwamba Allan Okello, utakumbuka alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshika nafasi ya pili katika ligi hii ya Tanzania, ambapo aliibuka kinara wa magoli 14 huku Faisal Abdallah Toto akiwa na magoli 15, lakini yupo Kinda wao ambaye aliweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora. Sasa mpaka sasa hivi ndio taarifa kubwa zaidi za sajili zile ambazo zinaendelea. Maoni gani ambayo ulionayo mpaka sasa hivi kutokana na hiki ambacho kinaendelea, uwepo wa Young Africans kuweza kumsukuma Allan Okello so far, lakini vile vile uwepo wa Depu kuweza kwenda Petro de Luanda katika msimu wa soka 2025 26, hiki ambacho kinaendelea. Hii ni Mile Media TZ, hakikisha kuwa unazidi kuwa mtu wa kwanza kutufollow katika peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram, TikTok, Facebook na sehemu nyingine nyingi. Mimi ni Ruge the Great, muda wote niko nyuma ya kipaza, nyuma ya pazia kukuambia kitu gani ambacho kinaendelea katika zile sajili kubwa zaidi barani Afrika, hasa hapa Tanzania katika ardhi ya mama Kizimkazi. One more time.